Au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale, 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 si. We Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba we. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema na kibali na baraka tena. Ilikuwa ni Jumatatu asubuhi, mchana, ikawa jioni. Ikawa tena siku ya pili Jumanne, ikawa asubuhi, ikawa mchana, ikawa jioni. Ikawa tena ni siku ya Jumatano. Leo hii ikiwa ni asubuhi, tuna hakika kabisa ya kwamba Mungu atatupeleka na kutufikisha mpaka pale ambapo tunapoamini ya kwamba atatufikisha. Yeye sio dhalimu wala sio mwanadamu hata akaweza kusema uongo. Siku zote ni Mungu ambaye ni mwaminifu na mwenye kutenda yale ambayo ameahidi kwa siku zote.
Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, mahali popote pale ambapo ulipo, nakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa katika maombi haya na saa hii ambayo Bwana ametupa. Naamini kabisa ya kwamba umetenga muda wa kwako kwa ajili ya kupokea zile baraka zitokazo kwa Bwana. Inawezekana ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu uliyeko mahali mahali, kuna kila sababu ambayo ulio nayo kusema ya kwamba mimi nataka niombe. Na tunasema ya kwamba siku 5 nitaomba ratiba yangu na Mungu. Tuna hakika kabisa ya kwamba si kwa namna tu ya kufunga, lakini kumpa Mungu ratiba ya kwamba wewe ni Mungu uliyeko kwenye maisha ya kwangu siku zote, ni Mungu uliyenipa kazi, ni Mungu uliyenipa watoto, ni Mungu uliyenipa mume, ni Mungu uliyenipa mke, ni Mungu uliyenipa marafiki, jamaa na watu mbalimbali. Kwa hiyo tuna kila sababu nyingi sana za kumwambia Mungu asante, kwa sababu ni Mungu ambaye amekuwa akijishughulisha sana na maisha ya kwetu ya kila siku. Naweza nikasema ya kwamba si kwa uwezo wako kuweza kukaa katika maombi haya. Napenda kukuambia ya kwamba ni neema. Na kwa maana hiyo unaweza ukajiona ya kwamba ni wangapi ambao hawakuweza kuhudhuria katikati ya maombi haya, lakini wangapi ambao wamesikia maombi haya ile hali wanahitaji kile ambacho Mungu anachokiachilia kupitia maombi haya, lakini wamekwama. Na ndio maana ninakuja mbele zako kukwambia ya kwamba hii ni neema, na kwenye kila neema ambayo Mungu amekuwa akiachilia kwa ajili yetu ina matokeo makubwa. Nina hakika 100% yapo matokeo makubwa yatakayotimilika katikati ya maisha ya kwako. Niombe ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, unaweza ukashare link yako kama ilivyo desturi ya kwetu na watu wawili watatu, ukashare kwenye status ya kwako. Unaweza ukashare na kwenye group lako la familia, mahali na mahali, wale watu ambao uko nao karibu kazini, mahali mahali. Naamini kabisa ya kwamba baraka hizi zinazofika kwako zikiwafikia, nao watazidi kubarikiwa na jina la Mungu litazidi kuinuliwa. Mtu mmoja akatoa ushuhuda akasema ya kwamba alitumiwa tu linki na rafiki yake, wakati akasema akasikia ndani yake ya kwamba hebu ngoja nipate msukumo wa kuweza kusikiliza. Na aliposikiliza anasema ni kwa muda mchache sana, ni kwa muda mchache sana ameona matokeo kiuhalisia. Nataka nizungumze na wewe ambaye Mungu amekupa kukaa kwa muda mrefu, usikate tamaa. Jambo la msingi ni la kujua ya kuwa kila mtu hupewa jambo lake jema kwa wakati ambao Mungu yeye mwenyewe ameupanga kwa ajili yetu sote. Na kwa maana hiyo maandiko akiwa anasema ya kwamba amelifanya kila lililo zuri kwa wakati wa kwake. Si wakati wa kwako, ni wakati wa yule. Jambo la msingi, usipoteze ile consistency yako ulio nayo katika kumwomba Mungu, katika kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu aweze kudhihirika katikati ya maisha ya kwako. Nikupe hongera kwa kuweza kufika tena siku ya tatu, na ninaomba kabla ya kuanza ibada yetu ya siku ya leo nimkabidhi Roho Mtakatifu katika dakika hizi chache tulizo nazo, ili aweze kutuhudumia sawa sawa na mapenzi ya kwake. Ni Mungu anayekufikiri, ni Mungu anayekuwazia yaliyo mema kila wakati. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, nina kila sababu ya kukushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe unatuwazia yaliyo mema kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya mwanababa huyu, asante kwa ajili ya mwanamama huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu na dada huyu, asante kwa ajili ya kila mmoja, e Mungu Mtakatifu, uliyempa neema ya kufuatilia maombi haya na kuweza kuomba. Wengine wamefunga, e Bwana, kwa kutokula, wengine ni katika ratiba za kwao wamejaribu kuzipangua ili kukupa wewe ratiba. Mungu Mtakatifu, katika hayo yote wanautafuta uso wako. Basi Mungu Mtakatifu, ninakuomba, niliye mtumishi wako na mtoto wako, uwajalie watu hawa neema yako, uwajalie watu hawa neema yako, nao wakakuone waziwazi katika kila jambo wanaloliangalia kwako, kwa kuwa kwako kuna kila kitu, kwako kuna kila wanachokihitaji. Bwana, ninajua kwa njia ya imani ya kwamba jambo lolote waliombalo Litatendeka kwako, litatendeka kwao tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tena kwa upya, e Bwana, ukaturehemu na kutusamehe, utuoshe kwa damu yako ya thamani. E Bwana, ninakusihi na ninakuomba kwa upendo wako wa msalaba ukajidhihirishe siku ya leo. Nitumie tena kama chombo chako kikali cha kupuria, e Bwana Mungu, watoto wako hawa wakapokea ile neema katika ujazo na utele tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea maeneo yote ambayo watoto wako walioko, ninaombea akili zao ziweze kupokea lile neno lako na uweze kufunuliwa ile neema ambayo Bwana imeachiliwa kwa ajili yao. Ninawaombea e Bwana, roho ya mahangaiko, roho ya kukosekana kwa mtandao tunavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaombea uwepo wa Bwana na upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Jidhihirishe Baba yetu wa mbinguni, jidhihirishe Mungu mwenye uweza, jidhihirishe leo hii tunakuhitaji. Ni siku ya tatu Bwana, jidhihirishe kwa upya sasa katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi utakaozaliwa katika maombi haya ya siku ya leo katika jina la Yesu. Nimeziombea na imani zao, hakuna kutindika. Baba, uwaongezee imani tangu sasa e Bwana, itakayovuta yale yote ambayo yamewekwa ndani ya ahadi zako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kristo, nimeomba ninakushukuru, amen. Sema tena amen. Leo ikiwa ni siku ya tatu, kama jinsi ambavyo nilitangulia kusema, ni kile ambacho naendelea kuzungumza na wewe ni kwamba upo katika sehemu sahihi, na kile ambacho Mungu alichokusudia ndani ya maisha kwako hakuna mwanadamu atakayeweza kupangua. Bado tunashughulika kuomba na kuondoa hali ya upinzani kwenye njia yako ya kufanikiwa. Ni muhimu kuiombea njia yako. Ndoa ina njia, biashara ina njia, uzao una njia. Kila mtu anayeishi anayo njia ya kwake. Ukomo wa njia ya mtu ni wakati ambapo yule mtu anapokuwa hayupo katika mwili huu na roho ya kwake, kwa maana kuwa katika uhai. Maana yake njia ya kwake hapa duniani imefikia tamati. Na kile ambacho ninachotaka kukuambia kwamba waweza kufikia mengi. Umeyaona baadhi ambayo ni machache, lakini yako mengi utakayoyaona, kwa sababu kila njia inamaanisha safari, na kila safari inamaanisha kwamba kuna kituo, kuna mahali, kuna hatima ambayo ipo tunayotakiwa kuielekea. Sikuoni mahali ambapo ulipo sasa na kuona mahali ambapo unapotakiwa kwenda. Ikiwa ndani yako umejizatiti, umeamua kuomba kwa bidii, najua kabisa ya kwamba Mungu hatakuacha wala hatakutupa. Ile ambalo ninalotaka kukuambia ni kwa ajili ya kukutia moyo. Kwa hiyo ninaomba usiondoke hewani, ndugu yangu na rafiki yangu, wala usitoke toke. Niombe kwa haraka kabisa tuweze kupokea neno la siku ya leo. Na neno la siku ya leo ambalo tutakalosimama nalo na litakalotupa agenda katika agenda kuu tuliyo nayo, litakalotupa tengenezea prayer point I mean, katika siku hii, katika agenda kuu tuliyo nayo ni kile kitabu cha Luka sura ile ya 21 mstari wa 15. Kitabu cha Luka sura ni ile ya 21 mstari wa 15. Kitabu cha Luka, ninaomba kurudia, ile sura ya 21 mstari wa 15. Mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote, hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Ninaomba kurudia, ninaomba kurudia. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba usome pia nami kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 12. Kutoka sura ya 4 mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Anasema basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako Na kukufundisha utakalolinena, na kukufundisha utakalolinena. Angalia ule mstari wa 15, anasema ya kwamba nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayo yafanya, na kuwafundisheni mtakayo yafanya. Okay. Nachotamani uweze kuelewa prayer point ambayo tulio nayo katika siku ya leo, na prayer point ambayo tutakayosimama nayo siku ya leo. Kumbuka agenda kuu tulio nayo. Naomba kurudia hapo: kuomba na kuondoa hali ya upinzani kwenye njia yako ya kufanikiwa. Okay, kwenye kila maisha tunayoishi na watu tuliokutana nao kwenye maisha ni watu ambao wanaweza kwa namna moja au nyingine, kumbuka mahali tulipoanzia siku ya kwanza, kuathiri njia yako katika kufanikiwa au kutokufanikiwa. Maana yake ni lazima ujue ya kuwa katika kutokufanikiwa kuna wakati ambapo ni aidha katika kukosea kanuni za kimungu unaweza ukatengeneza upinzani. Nilikufundisha hivyo siku ya kwanza, lakini tuliona ya kwamba adui namba moja wa kutengeneza upinzani kwenye njia ya kufanikiwa ya mtu ni shetani. Sasa sitaki kurudi huko ambako tulikotoka. Nataka uone ya kwamba shetani anafanya kazi ndani ya watu, na shetani anadhihirika matendo yake ndani ya watu waliokubali kutumiwa na shetani. Okay, agenda au prayer point ya siku ya leo kulingana na kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 15. Manake tunataka kwenda kuombea, kuomba au manake kumwomba Mungu atupe kinywa. Sema atupe kinywa. Sema anipe kinywa. Sasa haina maana hauna kinywa. Hatupe kinywa na hekima, na hekima, hekima na hekima. Naomba turudie. Mungu atupe kinywa na hekima ambayo watesi wetu hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Narudia, Mungu akupe kinywa na hekima ambayo watesi wako hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Manake katika kila njia ya mtu, ngoja nikwambie kitu hichi kimoja. Kuna kitu ambacho watu wengi hatujawahi kukielewa. Ni rahisi sana kuona shida ya mtoto ambaye anayezungumza kuliko mtoto ambaye hazungumzi. Sasa jaribu kusogea katika hali ya utu uzima. Kuna mahali ambapo unaweza kuwa unazungumza, lakini unazungumza nini? Janielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Mungu anapozungumza kwa habari ya kinywa, haina maana ya kwamba anapasua mdomo mwingine kwa ajili ya kukupa kinywa. Anazungumza juu ya kile ambacho kitakachotengeneza nguvu fulani ndani ya hicho kinywa, kisiwe ni kinywa cha kawaida, kiwe ni kinywa ambacho kitakapokuwa kikinena hakiwezi kuwa cha kawaida. Okay, niliwahi kufanya research moja, sijui kama unaweza ukawa unaielewa. Umewahi kwenda kwenye interview ukakutana na mtu anayetafuna Big G? Au anatafuna tafuna. Sasa wale ambao mnafahamu kanuni za kwenye interview, huo ni utovu wa nidhamu. Unaelewa kitu ninachozungumza? Okay. Umewahi kukutana na watu mara zote kuna aina ya vijiti wameviweka mdomoni. Sasa simaanishi toothpick kwa wale ambao wana labda umekula nyama yako mahali au umekula kitu, unajaribu kuweka sawa kinywa chako, labda kuna kitu hakijakaa sawa. Nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Labda kama ulikuwa hujui. Kuna watu aina mbili. Kuna watu wametoka kula, ni sahihi kabisa. Kuna watu wengine hawatoki kula. Kuna mtu anaweza akaja kwenye interview anatumia kitu ndani ya kinywa chake.
Ni sehemu mojawapo hasa wale wa ulimwengu wa giza wanapokuwa wanatumia kanuni iliyoko kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kuna nguvu nyingine itakayowapa kinywa cha kuzungumza. Manake maneno yatakayotoka ndani ya hicho kinywa, hata kama hayakuwa kwa upande wa ulimwengu wa giza sasa, hayakuwa ni ya namna moja au nyingine kwamba yana maana au yanaweza akawa na sifa njema, lakini yanaweza yasiwe ya maana, lakini kwa sababu amezungumza, kwa sababu amezungumza, watu wanaweza wakasikia na wakasema, huyu ndiye amezungumza jinsi ipasavyo. Sasa nisikilize vizuri. Kuna watu wametumika katika ulimwengu wa giza. Sasa unaweza usielewe, lakini wewe utanielewa tu taratibu. Katika ulimwengu wa giza, shetani anachokifanya kwenye kinywa cha watu ni kutengeneza ububu ndani ya kinywa. Manake kuna aina ya maneno yatakayozuiliwa, yatakayozuiliwa, yatakayozuiliwa ili mtu asiyatumie au ayatumie ili kuvuruga njia yake ya kufanikiwa. Umekutana na mtu anakwambia kwamba huyu mtu si angefunga tu mdomo, kwa nini amejaribia kiasi hicho? Hebu angalia kumemgharimu kiasi gani, kumemgharimu kiasi gani. Unaweza usielewe sana kitu unachotaka kuzungumza, lakini ninachotamani uweze kuelewa ni kwamba Mungu anapokupa kinywa, manake kuna nguvu inayokaa ndani ya kinywa inayoleta tafsiri ya kuondoka kwenye ukawaida wa kutumia kile kinywa halisia ambacho ulichonacho, uwezo wa kile kinywa halisia ambacho ulichonacho. Umewahi kusikia kwamba huyu mtu anajua kuzungumza, huyu mtu ni mzungumzaji mzuri? Okay, unaweza usielewe sana, lakini unaweza ukaangalia mfano wa Musa na Mungu. Mungu alikuwa anampa maelekezo Musa ya kwenda Egypt, kule Misri. Na mmoja ya maelekezo aliyokuwa amempa Musa kama akawa amemwambia Mungu ya kwamba mimi nitawezaje kwenda ikiwa ya kuwa mimi si mzungumzaji? Ikiwa ya kuwa mimi si mzungumzaji. Sijui kama unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Na ndicho kunakozaliwa hiyo Kutoka 4:12 ambayo niliyokusomea hapo. Haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya Mungu na Musa. Na Musa akawa amezungumza kile alichokuwa anazungumza. Lakini ukiangalia sasa ule mstari, kama unaweza ukawa unanielewa vizuri, angalia ule mstari wa 10, ile Kutoka sura ya 4 mstari wa 10. Angalia ule mstari kuanzia wa 10, anasema ya kwamba Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji. Sasa neno mimi si msemaji, maana yake kwa lugha nyingine angesema ya kwamba mimi sina kinywa. Anasema tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na watumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Sio, unanielewa? Angalia mstari wa 11. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa? Ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona na kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi enenda, angalia mstari wa 12. Basi enenda, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Enenda, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Na kukufundisha utakalolinena. Nisikilize basi kitu ambacho nachotaka kuzungumza hapa. Manake mazungumzo haya na majibu ambayo Mungu alimjibu Musa ni kwamba yeye Mungu anayo mamlaka ya kutumia chochote katika ulimwengu, chochote ndani ya mwili wa kwako ambacho ni kidhaifu kiweze kuwa na nguvu mahali popote pale. Kwa wakati mwingine, kama kunao udhaifu ndani ya kuzungumza kwako, Mungu anapokuwa pamoja na kinywa chako, sasa ndio inayoleta maana halisi ya kile ambacho nimezungumza kwenye kitabu cha Luka ambacho Yesu alikuwa anawaambia, Luka 21 mstari wa 15, ambacho Yesu alikuwa anawaambia, anasema ya kwamba kwa sababu mimi nitawapa kinywa. Sasa angalia, na hekima ambayo watesi wenu Wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Sasa nisikilize vizuri. Na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Unajua kuna wakati maisha tunaweza tukasema ya kwamba ni kama password. Ili kufanikiwa kwa mtu ni kama unaweza kuona ya kwamba mtu kabahatisha, alafu wakati mwingine kwa sababu umeona fulani kama kabahatisha na wewe ukajaribu kuanza kuiga kile anachokifanya, ukajikuta ya kuwa unaishia mahali ambapo usingependa uishie. Sasa nisikilize vizuri. Ukipewa kinywa na hekima ni kama umepewa password ya maisha. Hakuna mtu anayeweza kusimama mbele zako, kwa sababu hekima kuna wakati inageuka kama silaha ya kushughulika na watesi wako. Maana yake unachotaka kuzungumza na wewe nini? Haibaki kuwa ni hekima ya kibinadamu, inabaki kuwa ni hekima ya kimungu ambayo ndani yake inasimamiwa na nguvu za Mungu ambazo zinazoachiliwa kwenye kile ambacho Mungu anachokiachilia ndani ya kinywa chako. Kwa hiyo hekima itakusaidia wapi nibonyeze wapi, wapi niseme nini, wapi nisiseme nini, nitakapoulizwa hiki nitajibu kile. Manake ninachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Angalia kitu ambacho Yesu aliwahi kuwafundisha tena. Sijui kama nasikia upako wa kufundisha ndani yangu, lakini natamani tuingie kwenye maombi. Kile kitabu cha Marko, ukiangalia kile kitabu cha Marko 13:11 unaweza ukaelewa zaidi. Anasema, na watawachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Bali ni Roho Mtakatifu. Kinachotokea ni kwamba kuna watu, inawezekana ni wewe unayenisikiliza, kuna mahali umekwama. Jambo la kwanza ni kwa sababu umekuwa ukiishi kwa kusitasita. Haujiamini uko ndani. Umemwomba Mungu kwa namna hii, tunaenda kumwomba Mungu kwa namna hii, milango ninajua itafunguka, njia nyingi zitafunguka, lakini angalia kitu kinachotengenezwa na adui. Adui anakutengenezea kujionea shaka. Kwa unaweza kujikuta mahali ya kwamba umekwama kiasi ambacho hauwezi kuendelea mbele na kujiona labda ni mtu ambaye ni dhaifu, ni duni mbele za watu. Sasa nisikilize, shetani akibatisha kitu cha namna hiyo, utakuwa unashindwa kuamini hata kile ambacho unachotakiwa kukisema. Kwa nini? Utajikuta unaanza kumkataa Roho Mtakatifu. Ni hao wale ambao wanaosemaga ya kwamba ni machale kama yalinicheza lakini nikapuuzia. Wakati mwingine Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza na wewe kwa sababu Mungu yuko pamoja na kinywa chako. Mungu yupo pamoja na wewe kukupa hiyo hekima. Inawezekanaje Roho Mtakatifu akakaa mbali na wewe kama yeye ni mwalimu? Na unajua kabisa ya kwamba hekima ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu. Nisikilize vizuri. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu. Kama ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu, manake ni kwamba kunaye ambaye anayekufundisha ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ataachilia maarifa na ufahamu fulani utakao kuingia katikati yao, katikati yao, katikati yao. Unajikuta ya kuwa kuna kitu unachokifanya ni cha ziada kuliko wao. Wanasema ya kwamba imewezekanaje akajua hizi habari zetu? Imewezekanaje akajua hizi siri zetu? Na ndio maana kuna mtu mmoja akasema ya kwamba nini siri ya kufanikiwa kwako? Hakuna mtu aliwahi kusema ya kwamba nini uwazi wa kufanikiwa kwako. Maana yake ni kwamba kila kitu ni siri, na hizi siri Mungu amewapa watoto wake. Na ndio maana leo hii tuna prayer point hii ambayo Mungu ametupa, ambayo ningetamani uweze kuiomba. Maana yake ni kwamba ni prayer point ambazo zitakao kusaidia kukabiliana na watesi wako pale kazini, kukabiliana na watesi wako nyumbani, kukabiliana na watesi wako mahali popote pale unapoenda. Na nataka nikwambie kwamba hata wewe ambaye unayetizamia kwenda kwenye interview, simama na hizi prayer point vizuri.
Mungu amewakumbuka watu wake. Ninajua kuna watu wengi Mungu atakaowapa kazi. Kuna watu wengi Mungu atakaowainua. Kuna watu wengi cheo kinawaita cha kufika mahali fulani. Ninaona watu ambao Mungu amewasimamisha mahali ambapo hawakuwahi kufikiria kwamba wangetakiwa kusimama. Swala la msingi ni wewe kuamini kile ambacho Roho Mtakatifu atakachokiachilia ndani yako. Ninaomba tuombe. Sema, Bwana Yesu, asante tena kwa siku hii ya tatu. Ni neema yako iliyoje, e Bwana, mimi kukaa mbele zako katika kusikia neno lako hili ambalo limeachilia maarifa ndani yangu, nami nimesadiki na kujua ya kuwa ni ahadi yako iliyowekwa kwa ajili yangu, sawasawa na kitabu cha Luka ile sura ya 21 mstari wa 15. Umesema wewe Yesu mwenyewe utanipa mimi kinywa na hekima ambayo watesi wangu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga, wala kuipinga. Nami nasimama katika zamu yangu hii, e Bwana, ya kimaombi saa hii na wakati huu, e Bwana, ninakusina, ninakuomba sana, e Mungu mtakatifu, katikati ya watu wanaofikiria kufanya mabaya, katikati ya watu walioniwekea mtego wa kushindwa, katikati ya watu ambao wanaotakiwa kupitisha ile haki yangu, ninajua ya kuwa adui shetani kuna mahali amebana, wakati mwingine kutaka kuwatumia wale watu waliotakiwa kupitia kuwa madaraja kwangu. Leo hii, e Bwana, ninasimama katika jina la Yesu nikijua ya kuwa katika neno lako ndiko ninapopata ushindi. Nami nasimama leo hii na kitabu hichi cha Luka sura ya 21 mstari wa 15. E Mungu mtakatifu, umeniahidi e Bwana, utanipa kinywa, utanipa kinywa, utanipa kinywa, utanipa kinywa, kinywa zaidi ya wale wanaonichukia, kinywa zaidi ya wale ambao Bwana ninaokabiliana nao, ambao wale ninaoishi nao. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, na utanipa na hekima, na utanipa na hekima, utanipa na hekima ambayo watesi wangu wote hawataweza kushindana nayo wala kunipinga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama unajua kitu unachokiombea wewe, omba, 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 omba. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kuna wakati mwingine mahusiano mengine yalikufa njiani. Ndiyo, saa nyingine biashara nyingine zikafa njiani, saa nyingine mambo makubwa tulio nayo hayakuweza kufikia mahali ambapo palipotakiwa kufika. Ni kwa sababu kuna hali fulani ambayo adui alinyanyua watesi ili kuweza kukuzuia, ili kuweza kuleta upinzani ndani yako, ukakosa kinywa, ukakosa hekima ya kimbingu ambayo itakayoweza kuwashinda. Simama mbele za Bwana. Imeandikwa katika Zaburi ya 44 mstari wa 5 ya kwamba kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kanyaga wanaokupinga, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Watupingao wamepinga usipandishwe cheo, wamepinga usisogee mbele, wamekupinga kwenye njia yako ya kufanikiwa. Leo hii imeandikwa, kwa nguvu zake Mungu aliye hai tutawaangusha, tutawaangusha, tutawaangusha leo hii, tutawaangusha leo hii kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, e Bwana. Simama kwa neema yako, simama kwa nguvu zako, simama kwa uweza wako, simama e Bwana, simama e Bwana. Tunakutumaini wewe, tunakuangalia wewe, tunakuangalia wewe uliyekuwa pamoja na Musa, uliyemdhihirishia Musa ya kwamba katika lile jambo, katika ile habari ya ukombozi wa wana wa Israeli, wakati alipojionea shaka, wakati alipofikiri ya kwamba hawezi kukabiliana na Farao, hawezi kumshinda Farao, Hawezi kukabiliana na serikali ya Farao, serikali ya Kimisri. Ndipo ambapo Bwana ukamwambia kwa neno lako katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 mstari wa 12, ukasema ya kwamba basi sasa aenende nawe utakuwa pamoja na kinywa chake, utakuwa pamoja na kinywa chake na kumfundisha atakalolinena. Na hii ndiyo hekima yako inayodhihirika wakati unapotufundisha yale tunayopaswa kuyanena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Omba, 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 omba. Unamwombea mume wako hekima, unamwombea na kinywa pia. Saa nyingine ameshindwa kupata tenda, ameshindwa kushinda tenda mbalimbali, si kwa sababu hana uwezo, ni kwa sababu kuna namna kinywa chake kilizuiliwa, kilizuiliwa. Leo hii omba, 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 nguvu za Mungu zikae ndani ya hicho kinywa. Kitakase kwa damu ya Yesu na kuachilia nguvu ya Mungu. Takasa kwa damu ya Yesu na kuachilia nguvu ya Mungu ndani ya kinywa chako, ndani ya kinywa chako. Wakati wowote uendapo mbele yao, wakati wowote uendapo kwenye vikao vyao, wakati wowote uendapo mbele yao, wakati wowote uendapo kwenda kuomba hiyo kazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, ninazungumza na wewe ambaye umeomba kazi ukapata kazi ili ya kujitolea, na kila wakati wamekuwa wakisema watakupa ajira ya kudumu, lakini limekuwa liwezekane, limekuwa linazungushwa. Mungu akupe kinywa tena cha kuzungumza na akupe hekima, akupe hekima ya kushinda. Ikiwa watesi wako walisimama kuzuia, ikiwa watesi wako walisimama kuzuia, oh, ninaomba hapa na watu waliozuiliwa kwenye ndoa, ili ndoa yao wanapokuwa kwenye ndoa waishi kimaskini, waishi kutokuwa na amani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila kilichozuiliwa kinacholeta uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, tunaisimamisha hiyo damu, tunaisimamisha hiyo damu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea vinywa, tunaombea vinywa, tunaombea vinywa. E Bwana Mungu, tupe kinywa, Mungu tupe kinywa, tupe kinywa e Bwana. Hichi tulicho nacho ni kweli umekiumba wewe, lakini e Bwana hakitoshi, hakitoshi kukabiliana na wale watesi tulio nao. Ndio maana wakati mwingine tulizungumza tukaonekana ya kwamba maneno yetu hayatoshi. E Bwana, wakati huu tunakuomba na tunakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, Mungu mtakatifu, na hekima juu yake, na hekima juu yake. Wakati mwingine wako njia panda, e Bwana, hawajui waende njia ipi, hawajui waende njia ipi. Baba, hekima yako utakapotufundisha, e Mungu, tutakalolitenda, tutakalolifanya, e Bwana Mungu mtakatifu, chini ya Roho Mtakatifu, hekima yako itatawala. Ile hekima ya Roho Mtakatifu itawale, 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 itawale kwenye ile jambo analoliendea, itawale e Bwana, itawale e Bwana, nasema itawale. Hili ni ombi langu Mungu, hii ni kiu yangu Bwana, hii ni haja ya moyo wangu Bwana. Hekima itawale, hekima ya Roho Mtakatifu katika Kristo Yesu itawale, itawale, itawale. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Naona nguvu za Bwana zinapita, ninaona uweza wa Mungu unadhihirika. Ninaona mtu anayebadilishwa, mtu anayebadilishwa. Wakati unaendelea kuomba kwa bidii, na achilia upako wa Roho Mtakatifu juu yako, upako wa Roho Mtakatifu kwenye hicho kinywa. Pokea upako wa Roho Mtakatifu. Ikiwa kinywa chako hicho kilitamkiwa mahali fulani, hakitazungumza, kizungumze mambo ya mistake yatakayokufukuza kazi, yatakayokuondoa kwenye mahusiano, yatakayokuondoa kwenye ndoa. Ndiyo, kwa jina la Yesu, hayo maneno, hiyo roho iliyowekwa juu yake, hiyo nguvu iliyowekwa ndani ya hicho kinywa, tunaiondoa sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, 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 nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinafukuzisha kabisa kila maroho ya giza, kila mapepo na majini, kila maroho ya kuzimu hayatasimama wala hayatakuwa kwa damu ya Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name Of Jesus, in the name of Jesus. Ndiyo viachie sasa, ndiyo viachie sasa, ndiyo viachie sasa. Ninaiona nguvu ya msalaba, ninaiona nguvu ya msalaba, ninaiona nguvu ya msalaba. Hiyo inaachiliwa ndani yako, inaachiliwa kwenye hicho kinywa, inaachiliwa kwenye hicho kinywa. Kinywa chako kipokee hekima, kinywa chako kipokee hekima, kinywa chako kipokee hekima, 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 kipokee hekima ndani yako, ndani ya nafsi yako. Pokea hekima sasa, pokea hekima ya kimungu. Kinywa chako kipokee na nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Haya, pokea, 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 pokea kama ishara. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Naona nguvu zinazopita, naona uwezo unaoachiliwa, ninaona uwezo unaoachiliwa, ninaona uwezo unaoachiliwa. Kuna vinywa vilivyoshikiliwa ili visihubiri. Bwana niambia sasa, unapewa kuhubiri, unapewa kuimba. Kuna watu hapa mliotakiwa kumtumikia Bwana, shetani amekamatia vinywa vyenu, amekamata na hekima yenu ameizuia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawadai ni hawa, ninawadai ni hawa waliotakiwa kutumika, waliotakiwa kumtumikia Mungu, wakati huu wamekamatwa vinywa vyao. Shetani na kuamuru sasa, achia hicho kinywa, achia hicho kinywa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hawa ni wahubiri wakubwa, hawa ni waimbaji wakubwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia hicho kinywa sasa, achia hicho kinywa sasa, amtumikie Bwana, amwimbie Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunavuruga mipango yako. Rababayanda rabakuria basaka rekederia basonda rabakora. Ninaomba uombe ndugu yangu, omba, kuna kitu kinachozaliwa hapo. Oh, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, njia yako ni kufanya biashara imezuiliwa kwa sababu kuna mahali kinywa chako kilikamatwa. Oh, ninaombea hicho kinywa, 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 ninaombea hicho kinywa. Oh, wateja hawataondoka tena. Ninaomba hicho kinywa kitengeneze sumako katika hekima ya Roho Mtakatifu kuvuta wateja tena, kwa kitu cha kufanya kitakachotengeneza wateja, kitakachokutengenezea fedha kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, Mungu akupe wazo jipya katika hekima anayoachilia ndani yako leo hii. Pokea mahali ulipo, pokea hekima sasa, pokea nguvu ya hekima sasa, ipokee, ipokee, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Hizo prayer point hizo, rika papara oboshanda rapa koria baba baba ripo koria basanda rabakuria mandoria basata rabakora rika taramandoro bosiki rika ndaramakuria basanda rapa koria mandoko yaba minti rikatanda rabakora manteria bakoria basanda rapa koroboseke tenderiba ripa korobosanda rabakora repata yamanderi kataya ripo poporobo sanda rabakuria rebakanteria mamanda ikirinderianda rabakuria menkatiria basonda rabando rapa koria manteria sinda ripo koria bandoro bosaka. Ninaona mbingu zinazogeuza, zinazogeuza mabaya, zinazogeuza mabaya ambayo yalikusudiwa na watesi wako. Watesi wako wanashindwa, wanaanguka hao, wanaanguka hao, kwa sababu imeandikwa leo hii ya kwamba kwa nguvu zake Mungu tunawaangusha sasa, tunawaangusha sasa, kwa sababu Bwana ametupa kuwa na kinywa, Bwana ametupa hekima kwa damu ya Yesu Kristo, wasioweza kushindana nayo wala kuipinga. Wamekupinga mwaka jana, wamekupinga jana, wamekupinga miezi kadhaa. Kila wakati umekuwa ukipingwa, kila wakati umekuwa ukizuiliwa, kila wakati umekuwa unaona upinzani. Upinzani unakatika sasa, upinzani unapasuka sasa, upinzani unaachilia sasa. Naiona nguvu ya Mungu inayoachiliwa, inayoachiliwa ndani yako. Mapepo yanakimbia sasa, moto lao unapita, moto lao unapita, moto lao unapita, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani yako, nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani yako. Enyi mapepo, sikieni neno la Bwana.
Hamna ruhusa ya kutumia mwili wa huyu, hamna ruhusa ya kutumia mwili wa huyu, hasa kwenye kinywa mlishika, mmeshika miguu yake, mmeshika mwili wake, mmeshika mahali popote pale ambapo alikaa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo hekima, hiyo hekima, hiyo hekima mliyoizuilia kwa damu ya Yesu Kristo, achia shetani, achia. Ninakuamuru sasa, ninakuamuru kwa moto, ninakuamuru kwa moto, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka ndani ya mwili wake, ng'oka ndani ya kifua chake. Umekaa kwenye miguu, umekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye kifua, umekaa kwenye uti wa mgongo, umekaa mahali popote, kichwani, kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka sasa, ng'oka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Naziona nguvu za Bwana, naona uweza wa Bwana unaoachiliwa juu yako, unaoachiliwa juu yako. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana Mungu aliye hai unaachiliwa ndani yako, unaachiliwa ndani yako. Mungu aliyemwambia Musa ya kwamba atakuwa pamoja na kinywa chake, atakuwa pamoja na kinywa chake, leo hii awe pamoja na kinywa chako, awe pamoja na kinywa chako, awe pamoja na kinywa chako, na kukufundisha utakalolinena, na kukufundisha utakalolinena, awe na kinywa chako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, akupe hekima kwenye hiyo biashara ulio nayo, akupe hekima kwenye hiyo kazi ya kuajiriwa, akupe hekima kwenye hizo CV ulizo nazo, kwenye hiyo taaluma ulio nayo, akupe hekima kwenye hilo changamoto unayopita hapo. Mungu aliye hai akupe kushinda, hekima yake yakupa kufanikiwa. Hiyo ni funguo ya kufanikiwa, hiyo ni silaha ya kuangusha watesi wako, kwa sababu imeandikwa ya kwamba atakupa kinywa na hekima ambayo watesi wako wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga, wala kuipinga. Na achilia utiisho wa kimbingu juu yako, ukae juu yako, ukufunike kama uvuli, ukufunike kama kivuli. Utiisho wa Mungu ya kwamba Mungu amekupa kinywa, kinywa chako kiwe kama upanga, kinywa chako kiwe kama moto, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia upako, ninaachilia upako, pokea upako, pokea upako, pokea. Utiisho wa kimungu uwe juu yako, utiisho wa kimungu uwe juu yako. Mungu akupe utiisho juu yako, akupe utiisho juu yako, akupe utiisho juu yako, akupe utiisho juu yako. Asiwepo yeyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai atakayeweza kushindana na hiyo hekima. Mando ribashende keteribo saka rapa koria mandara basiki rikandarabakoria basaka mando rikikiria mandoro bosaka. Asiwepo yeyote atakayeshinda wala kuipinga hiyo hekima kwa jina la Yesu Kristo. Anza kushukuru, mwambie Bwana asante kwa kunipa kinywa, mwambie Mungu asante kwa kunipa kinywa, kwa kunipa kinywa. Watesi wangu hawatanipinga tena, watesi wangu hawatanizuia tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie asante kwa kunipa hekima, naipokea hekima ndani yangu, napokea hekima ndani yangu, napokea kinywa kipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu umesikia e Bwana, asante kwa sababu umetenda e Bwana, asante kwa sababu umefanya e Bwana, asante kwa sababu Bwana nimekubalika tena mbele zako. Mungu mtakatifu, nikubali mimi niliye mtoto wako. Maombi haya niliyokuomba, mwambie Yesu, maombi haya niliyokuomba Baba yakakubalike mbele zako, kwa sababu neno lako linasema wewe unaliangalia neno lako ili kulitimiza. Baba, angalia neno lako katika kitabu hichi cha Luka 21:15, angalia na kitabu hichi cha Kutoka 4:12. Haya ni maombi yangu e Bwana Mungu mtakatifu, kwa kuwa ulituahidi katika Roho Mtakatifu kupitia kitabu cha Marko 13 ule mstari wa 11, yatatimilika hayo. E Mungu mtakatifu, ninapokea sasa, ninapokea sasa, nimepokea Bwana. Sante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyeachilia upako ndani yangu, aliyeachilia neema ndani yangu, aliyeachilia hiyo hekima na hicho kinywa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sitakuwa wa kawaida tena, nitakuwa sawasawa na jinsi ambavyo Mungu umetaka niwe. Tangu sasa, huu ni ukiri wangu ya kwamba leo hii Bwana utanipa kinywa na hekima ambayo watesi wangu hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Asante Yesu kwa kusikia kuomba kwangu. Unipe kushinda mbele yao, unipe kufanikiwa mbele yao. Tangu sasa nimekuomba Yesu, amen.
Naomba niombe kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo uko nazo. Yamkini ndani yako umesikia msukumo wa kusimama na maombi haya na sadaka Mungu amekupa kuweza kusimama nayo leo hii. Acha niombe kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, sadaka hii na dhabihu hii iliyotolewa, e Bwana Baba Mungu uliye hai, ni mioyo ya watoto wako inayotaka kuweka kumbukumbu mbele za uso wako ya kwamba waliomba katika siku hizi tano na katika prayer point ya leo, e Bwana, ukawakumbuke. Wamekuwa ni watu waliokuwa wanyonge katikati ya watu, wamekuwa ni watu waliokuwa wanyonge katikati ya viongozi. Leo hii e Bwana, ninauweka ujasiri ndani yao, ninauweka hekima ndani yao, ninawaombea e Bwana kwa nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu na sadaka walioibeba e Bwana, waliodhamiria kuitoa mahali hapa. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ukaipokee Bwana, ukawashe moto mpya ndani yao, hekima mpya, kinywa kipya, na ambayo e Bwana, ambacho e Bwana hakuna mtesi wa awaye yote atakayeweza kushindana nayo wala kuipinga. Ninaachilia roho ya utiisho juu yao e Bwana, itembee pamoja nao chini ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mungu aliye hai akubariki na kutunze, akukumbuke siku zote za maisha ya kwako, akubariki na kumbuke prayer point za kwako za leo. Siku ya tatu leo hii, maombi haya omba kama yale ya Danieli. Omba asubuhi hii tulivyoomba. Ukisikia kurudia mchana, rudia tena, na jioni tena rudia. Omba hata kama unarudia mara 4. Danieli aliomba mara 3 kwa siku, akapindua siasa ya nchi. Na wewe Mungu anaweza akatenda kwako na akakutumia kama Danieli. Mungu akumbuke dhabihu zako na sadaka zako, akumbuke muda wako uliotoa kwa ajili ya maombi haya, akumbuke prayer point za leo na akutendee sawasawa na mapenzi yake. Nimekuombea, endelea kung'ang'ana, endelea kushare ibada hizi na maombi haya. Hujachelewa, hata kama ni mara ya kwanza mtu amesikiliza, mpelekee haya maombi, aombe, aombe, kuna mahali atakwenda kuvuka. Ninaona watu waliokuwa na kesi ambazo wamebambikiziwa kupitia prayer point hizi wanakwenda kuvuka. Amini tu ili uone utukufu wa Mungu. Wewe omba na huku ukiamini, utauona utukufu wa Mungu. Sina la ziada katika siku ya leo. Usiondoke hapo bila kulike. Like hapo, unapo like mara nyingi ndivyo ambavyo ibada hizi zinafikia watu wengi. Kama ulisha like mara moja, usilike mara ya pili kwa sababu utakuwa ume unlike. Lakini pia unaweza kushare ibada hizi na watu wawili watatu ambao Mungu amekupa neema ya kuweza kuwafikishia neema hii. Naamini kabisa watabaki kuwa kama jinsi ambavyo walivyokuwa. Ninamwamini Mungu 100%. Na mimi nakuombea baraka za Mungu unapokuwa umefanya hivyo, na Mungu wa mbinguni akukumbuke na akutendee yaliyo mema. Ninaomba nikutakie siku njema na maombi mema. Wagalatia 6:17, salamu yetu ya kuagana. Mara nyingine tunaisahau, lakini mara nyingine tunapokumbushwa na Roho Mtakatifu tunaisema. Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Shalom, shalom.
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote Yangu waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. We Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba we. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.